Bana, habari ya mjini sasa hivi kimechafuka kinoma noma. Wanaambiwa kwamba sasa hivi Harmonize Konde Boy Jeshi ameenda kuchafua hali ya hewa kabisa kabisa pale mjini YouTube, na kwa muda ambao tuko nao, ngoma mpya ambayo imetoka ya Harmonize ni moja kati ya nyimbo ambazo zimetoka ndani ya muda mchache, lakini zimeshatazamwa na watu wengi kweli. Hapa nazungumzia mkwaju mpya wa Konde Boy Sadaka Lawe, moja kati ya ngoma kali ya mapiano ambayo imetoka ndani ya mwaka 2021. Ni moja kati ya kazi ambayo watu sasa hivi wanafananisha na kazi ambazo zimetangulia za wakali na wakongwe mziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia King Ali Kiba na Diamond Platnumz ambayo ametoa nyimbo yake naye siku ya leo ambayo inajulikana kama Kamata. Mambo yamekuwa mengi kutokana na mwendelezo mzima wa industry ya mziki wa Bongo Flava vile ambavyo upo. Ni kwamba watu wanaelewa kwamba kwenye listi ya wasanii wakali Tanzania, wasanii wakubwa Tanzania, wapo ambao wanamweka Diamond Platnumz namba 1, ALIKIBA, lakini Harmonize wanamweka namba 3, lakini wapo pia ambao wanamweka King Kiba namba 1, Diamond wa pili, Harmonize namba 3, lakini wapo ambao huambii kitu, yani wanakuambia kwamba Konde Boy ndiyo namba 1, kama nyimbo yake ambavyo inasema ikianza tu anakuambia kwamba Konde Boy number 1. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ule mwendelezo wa wasanii hao watatu ambao kama mashabiki wanawashindanisha kila siku ndio imekuwa hivyo hivyo hata kwenye kuachia kwao kazi. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni hivyo, mambo ni moto kweli kweli. Unaambiwa Harmonize Konde Boy amechafua hali ya hewa huko kwenye platform tofauti tofauti baada ya kuachia kazi ambayo ni style ya mapiano vibe, ngoma fulani ya kuchezeka sana. Lakini moja kati ya kitu kizuri ambacho Harmonize amekitumia mule ndani ni maneno ambayo yanaweza kukufanya kwamba ukacheka lakini ukafurahi. Yaani nyimbo fulani ambayo una bang, lakini hata kubang unakuja sometimes unakuja unatabasamu, huyu dogo ameimba nini hapa? Ngoma fulani kali sana ambayo Harmonize ameiachia ndani ya mwaka huu. Lakini pia moja kati ya ngoma kali ambazo zimetoka ndani ya mwezi wa 6 ni nyimbo ya Harmonize naizungumzia Sadaka Lawe. Pini hilo hapo. Ni kwamba watu wanaelewa kwamba jana ALIKIBA aliachia Salute na pia ilikuwa ni ngoma kali sana, lakini wakaja kuona kama surprise kwa Diamond Platnumz leo akaja akaiachia nyimbo ambayo inajulikana kama Kamata, na pia ni nyimbo kali na inafanya vizuri ikiwa imeproduciwa na producer mkali Esto Keys na mixing ya Eliza. Lakini tunakuja kuona ngoma ambayo imetoka kwa Marco Chali ama piano ya Konde Boy Mjeshi, Konde Boy for everybody, mmoja kati ya msanii ambaye ana mbwembwe nyingi kweli kweli. Anakwambia bwana, pesa ninazo na sasa hivi naanza kuzigawa. Maneno ya Harmonize kwenye ngoma yake mpya hiyo. Sasa hii ni mwendelezo ambao watu wanaona kama hawa jamaa inakuwaje, mbona hizi kazi wameziachia hivi, na kwa nini ALIKIBA alivyoachia kazi Diamond naye akaja akaachia, na kwa nini Diamond alivyoachia Harmonize naye akaja akaachia? Kuna kitu gani ambacho kwa wasanii hawa wawili ambacho sisi wengine hatukijui ama mashabiki wa mziki hatukielewi? Ni kwamba watu wana target business mzee. Watu walikuwa wanajua kwamba labda pengine ALIKIBA akija atakuja na albamu yake, kwamba inavyojulikana kwamba ALIKIBA albamu yake imeshakamilika na imekamilika kitambo sana, na watu walitegemea katika nyimbo ambazo zitakuwa zinatoka sasa hivi itakuwa ni nyimbo ambazo zinatoka, lakini anakuja kuipromote pia albamu yake, lakini watu wamekuja kuona sivyo vile ambavyo wengi walitarajia. Lakini pia baada ya Diamond Platnumz nayo inasemekana ama tayari watu wanajua kuwa Diamond amekamilisha albamu yake, na watu walitegemea sasa hivi hatakuja kutoa nyimbo moja ambayo itakuwa ni single. Watu walitegemea kwamba Diamond atakuja sasa hivi na nguvu ya kupromote album, lakini tumekuja kuona kwamba nyimbo imetoka, lakini hatuoni nguvu yoyote kwamba kuna album yoyote ambayo inaweza ikatoka sasa hivi kutokana na nyimbo hii. Lakini tunakuja kujua pia Harmonize naye albamu yake imekamilika, lakini tunakuja kuona bado kupromote albamu yake bado hatujaona hizo mitikasi ikiendelea, lakini tunakuja kuona kazi ambayo imetoka hatuelewi, mashabiki nao wanakuwa hawaelewi design kama watu wanategeana ama vipi. Kwa nini hawa watu hawatoi album zao, wanatoa moja moja, wanatoa ngoma moja moja? Ina maana kwamba kila mmoja anamtegea mwenzie aanze kubutua na yeye aje kubutua mashine yake, ama ni aje? Watu wanakwambia mjini kumechafuka kweli kweli.
Pale ukipita kwa Platnumz unakutana na kamata, yani unakamatwa. Lakini ukija kwa King Kiba unapigiwa moja kati ya saruti kali sana. Lakini ukija kwa Harmonize anakuambia sadaka lawe nini sasa? Sadaka lawe nini sasa? Tunyang'anyie kitu gani? Hayo ni maneno ya Harmonize, anakuambia nina pesa nyingi mpaka nishaanza kuzigawa katika ngoma yake mpya. E bwana, moto ndio huo. YouTube unaweza ukapita pale mjini YouTube ukaenda kucheki moja kati ya ngoma hizi ambazo tatu zimetoka, lakini Harmonize ni ngoma ambayo imetoka muda mfupi. Naweza kusema ni moja kati ya mapiano ambayo imetengenezwa kibongo bongo na maproducer wa bongo bongo na ni ya moto katika mapiano ambayo zimetengenezwa bongo. Naweza kusema hii ni mapiano ya moto kweli kweli, vibe ya kutosha, lakini pia maneno ambayo ameyatumia Harmonize Konde Boy ni maneno fulani ambayo yanaweza akakufanya ukafurahi, lakini pia akakuhamisha kidogo. Hapa amewaza nini mzee? Anakuambia nina hamu ya kutoa, nina hamu ya kukutoa out. Bwana, mdau wangu wewe, nadhani kwa mtu mwingine unaweza ukaza huwa na hamu ya kufanya nini, anavyoivutia fulani, nina hamu ya kutoa, nina hamu ya kukutoa out. Bwana, Harmonize ni mtu mmoja mbadi sana. Yaani huyu mtu mbadi sana. Yani watu wanakuambia kwamba unaweza ukamsifia mtu, lakini unaweza ukamsifia mtu sana ikaboa, lakini mtu kama Konde Boy huwezi ukamsifia ukaboeka bwana. Hii ngoma ni kali, kwani tusiseme ukweli? Lakini pia hata ya King Kiba ni kali, lazima tuongee ukweli. Simba naye ndo kaua kabisa. Kwa hiyo ni mambo fulani ambao industry inachangamka, lakini tunakuja kuelewa kwamba hawa wasanii sasa hivi ndio mashabiki tunakuja kupata ili sasa nani mkali, nani katoa ngoma kali, nani ana ubunifu gani? Kwa sababu watu tunaona moto vile ambavyo upo sasa hivi ni Konde Boy, Diamond Platnumz na Alikiba. Hao ndio wasanii watatu ambao watu wanajua sasa hivi ndio wasanii wakubwa ambao wanafanya vizuri. Sasa kitu kikubwa ni kwamba mfuatiliaji wa Top Level Tz, mimi nataka uniachie komenti yako hapo, uniachie komenti yako hapo kuhusiana na nyimbo ya Harmonize Sadaka Lawe. Unaachia comment yako tuweze kwenda sawa zaidi. Unaionaje hiyo ngoma? Lakini pia usifanye hivi hivi, yani nataka uzi Diamond amekwambia kwamba tusiwashindanishe wasanii wetu, lakini bila kujishindanisha sisi wenyewe, tukaenda kushindanishwa na wengine, tunaweza tukaenda kuaibika kwanza. Kwanza lazima tupimane kwanza hapa, nani mkali? Lazima kwanza kwetu tuelezane kwanza mkali ni nani. Kwa hiyo Simba kama yuko right, lakini kama sometime hayuko right kwanza, kwa sababu lazima tupimane wenyewe kwa wenyewe, ili mradi tukaenda huko mbele kimataifa tujue kabisa tunapeleka wasanii wakali. Kwa hiyo mimi nataka uniachie comment yako katika ngoma tatu ambazo zimetoka jana na leo. Ipi ambayo unahisi ni bonge moja la ngoma ya Konde Boy hii ambayo tunaijua kama Sadaka Lawe, lakini ya Diamond Platnumz Simba Dangote Baba Lao tunakwambia kamata, lakini na ile ya Alikiba Salute tunakwambia salute salute. Kwa hiyo acha comment yako hapo tuweze kwenda sawa, lakini kitu kikubwa ni kwamba bonyeza alama subscribe tuweze kwenda sawa zaidi. Lakini tunasemaje ujue Konde Boy kachafua hali ya hewa. Wa Makonde nyie, Makonde nyie, tatizo fujo fujo. Asante.